Na mwanamichezo, karibu kabisa na nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami kwa kuendelea kuwa nami katika chaneli yako hii pendwa ya Junior Media kutokea hapa. Na leo tutakwenda kukuletea taarifa mbalimbali kutoka katika viwanja na timu mbalimbali na kuhusu swala la usajili katika dirisha dogo ambalo linatarajiwa kuanza pale tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2023. Na tukianzia katika timu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo timu hii imeorozesha majina baadhi ya wachezaji 8 ambao inakwenda kuachana nao kupitia katika dirisha hili dogo. Majadiliano haya yameanzia kule katika benchi la ufundi wa timu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji wa kwanza ambaye anakwenda kuagwa kupitia katika dirisha dogo la timu hii ya Wekundu wa Msimbazi ni Hussein Abel, ambaye mchezaji huyu ameomba yeye mwenyewe katika klabu hii kwamba ataondoka na anaomba kuondoka kwa mkopo kutokana na kutoona umuhimu wake ndani ya timu hiyo. Badala yake amepewa mbadala wa yeye ambaye ni goalkeeper Ayubu Rakredi. Mchezaji Hussein Abel amesema kwamba anaona hataendelea kubaki katika timu hiyo kutokana kwamba yeye mwenyewe anaona hana apewi kipaumbele katika timu hiyo, na anaona kwamba ni bora aende kuchezea timu nyingine kwa mkopo. Na mchezaji mwingine ambaye timu ya Wekundu wa Msimbazi wanaenda kumuaga ni David Kameta, ambapo mchezaji huyu ameendelea kukosa nafasi ya kucheza na kuamua kuondoka kupitia katika dirisha dogo la usajili ambapo litafanyika tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2023. Mchezaji mwingine ni Nasoro Kapama. Mchezaji huyu ataondoka hapo katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi na kuamua kurejea katika timu yake ya zamani ya Kagera Sugar kupitia katika usajili wa dirisha dogo. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao timu ya Wekundu wa Msimbazi inakwenda kuachana nao kupitia katika usajili wake wa dirisha dogo. Na mchezaji mwingine ni Mohamed Musa, ambapo mchezaji huyu klabu ya Simba itakwenda kumuaga kutokana na kushindwa kuonyesha vema kile ambacho akonacho na yale matarajio ambayo timu walikuwa wanaitegemea kutoka kwake. Hata hivyo, naoza John Raphael Bocco pia naye anakwenda kuondoka pamoja na Jimson Mwanuke na Moses Phiri. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao timu ya Wekundu wa Msimbazi inakwenda kuagana nao pale ambapo dirisha dogo litakapokuwa la usajili limefunguliwa. Hata hivyo, Moses Phiri amesema kwamba anataka kuondoka kutokana na benchi la ufundi wa timu hiyo kutoonyesha ushirikiano na mchezaji huyo. Lakini hata hivyo, mchezaji Moses Phiri ameomba yeye mwenyewe kuondoka katika klabu hiyo kupitia katika dirisha dogo la usajili ambapo litafunguliwa pale tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2023. Mtazamaji na msikilizaji wangu, nikukumbushe kabisa na niendelee kukushukuru kwa kuendelea kunifuatilia. Nikukumbushe kama bado haujabonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako, ubonyeze ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami, nikutakie siku njema. Bye bye.